Sandraka, mbona umetulia hivi?
Ah, mudhuri. Hapana, niko na kiitikiro nkorone, methori kanywa na huzuni kwa masikio.
Ni nini usikii vizuri?
Si hata kusikia vizuri bwana.
Ni nini mbaya?
Bwana, niko very stressful. Sasa unajua Valentine inakaribia eh?
Eh.
Na wanataka kupelekwa mahali.
What's up, Inga? Wanataka namna gani?
Hai, kama mambo ni mbaya sana bwana. Sasa hata umekuta nimejiita kama mkutano hapa ndio umekuta karibu kakigiza na sijapata solution.
Mkutano. Wewe ndio ulikuwa sema?
Mimi ndio nilikuwa sema na secretary.
Bwana, hiyo najua haiwezi kuwa kitu. Sasa umeamua aje?
Sasa kitu hata mbaya bwana ni ati wanasema wote tarehe 14 lazima wapelekwe ndina.
Ndina na unakataa ndina?
Mudhuri bwana, wewe sikia vile nakwambia usianze sasa ile maneno yako bwana ati ndina. Mimi nasema ndina ile ya chakula.
Oh, ni.
Hiyo ingine yenye unafikiria si hiyo bwana.
Oh.
Hiyo nani atakataa?
Oh, si ndio nazindwa kwani siku hizi umehoahoa unajua naweza zindwa bwana.
Hii hata niitwa hapa saa hii. Unajua zu umedhira nguo nayo. Sasa umekuta niko na kiitikiro nkorone, methori kanywa na kunia kunene nkorone na matu.
Pole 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 pole. Pole. Kwani wanataka namna gani bwana?
Sasa saizi nilikwambia nimekuwa mzuri hadi niko na watatu. Nimekuwa mzuri hadi nikaongezewa wawili.
Ulipandishwa ngazi?
Yeah, kuna mmoja wakambakia, mwingine wakaaga na mwingine wa kutoka Maua.
Na bibi yako nyumbani?
Sasa hii si ya mbibi, hii sasa wazaa mbibi. Sasa ndio tunaambia kwa maneno si mzuri.
Oh, ehe.
Wote wanataka kupelekwa mahali. 14, ati 14 wanaita Valentine. Mmoja wote wanataka kupelekwa, wapelekwa out wafurahi wakule. Sasa nashindwa nitawapeleka aje?
Watu watatu?
Yeah bana.
Ah, wasichana wanasumbua bwana.
Sumbua sana mkoro bwana. Mimi nimeshangaa.
Lakini unajua ili wewe mimi sasa mimi kwangu kimeumana. Unajua mimi niko na wawili. Kama hujahesabu bibi. Na mmoja unajua tulipendana Disemba. Na unajua mapenzi ya Disemba inakuanga 50-50.
Kamo. Eh, juu mnapendananga Christmas, Januari ikikuja.
Eh, tunapendana tunamalizana. Lakini ni kama anangoja 14th, huyo si yuko sure, anangoja nikimpeleka ndio nataka anapelekwa swimming pool.
Ah. Sasa wachana na wako. Sasa mimi niko na Karemi, niko na Nyoroka na niko na Kangai. Mmoja wakambakia, mwingine kaka, mwingine Maua. Wote wanasema tarehe 14 lazima niwape. Sana si ndio nitajikatanisha katikati, nipeleke mmoja.
Usijikatanishe,
Ama nitafanya aje?
wakatie. Wakatie. Juu sasa unaona wewe hapo nasi upeleke wapeleka moja ni 13, 14 na 15.
Sasa Sasa hapo ndio kisungumkuti iko. Wote wanataka tarehe 14. Na after hiyo kupelekwa hiyo out, wanataka turudi tena. Tukirudi nisinde nao. Unajua ingekuwa ni 13 ningepeleka mmoja, mwingine 14, mwingine 15. Ingekuwa mzuri sana, lakini angalia bwana. Sasa hapo ndo nimeshindwa, sitaki pia kukosea.
Usijali bwana, usijali bwana. Mimi sasa
Lakini huyu Karemi hana sinda.
Karemi ukimwambia umesota ni sawa.
Eh, huyu hana sinda. Sasa kuna huyu Nyoroka. Huyu Nyoroka hata jina yake tu inaitwa Nyoroka. Ah, anarusa mateke.
Mambo yake ni nyororo, anakufunga kama nyororo.
Kuna siku tumepanda matatu hapo, akapatia conductor pepte. Akataka kumrudishia senji ya 20. Na kuambia aligonga huyo conductor.
Why?
Huyo conductor alisema kibuyu yake ikanini karibu ipasuke, ithamos.
Dhamos ya mama Koncho.
Eh. Hiyo sasa naogopa pia mimi anivunja thamos 14.
Huyo ni mubaya, huyo ni mubaya, huyo ni mubaya. Sasa unasikia wangu anasema aje? Wangu huyu tulipendana Disemba. Unajua tulipatana tulikuwa tunachuna miraa kwa hii shamba ya nani?
Akaberia.
Eh, ya Kabelia. Sasa ye sasa ndio sinda manake hata anisaidiangi. Akikuja tunaendanga kwa nyumba ingine huko na komboanga nyumba ya nani? Ya huyu njo huyu nani tunamuitanga John.
Oh, njoo bure.
Eh, njo jana Njofre. Njofre tulienda huko kitanda ikaanguka, sasa tunaendanga kwa John. Hatutakangi hiyo mambo.
Uko na nguvu.
Sasa huyu tukienda huko hata vyombo hausi ati yako na makucha.
Uko na nguvu. Oh, huyu ni hawa Slay Queen.
Ah, Slay Queen bwana, hawasaidii.
Hawa yona pakanga vumbi ya timau huku.
Anapaka vumbi ya kinyesewa hivi inakaa ni kama akona soil erosion.
Ah, huyo hapana, huyo.
Huyo sinisinda.
Sasa hata umenipatia India.
Eh.
Nyoroka njoo anarusa mateke.
Eh.
Huyo sasa ambaki hapa.
Karimi huyo hana shida, juu hata yeye anapakanga hiyo vumbi.
Sasa mimi huyu mwingine sasa sitaki kupeleka lodging kwa sababu wazee wanakufa na mimi wanakufia huko.
Mudhuri wewe ukaja kufa. Naweza seka sana.
Au usise huwezi seka.
Kwa mazizi yako nitakuwa zile za
Walau ukiseka kwa masisi yangu naamuka.
Sasa hapo siku hizi venye unafanya unaingiza lodging. Alafu unaambia soja. Unampatia hapo pesa, unamwambia in case usikie ama wewe kunja haraka.
Ni ubaya bwana.
Sasa sasa hapo ndio niko na kisungumtuki, sijui sasa venye nitafanya.
Lakini Na tufanye Nimekaribia sana bwana.
Juu 14 naye ndio inakaribia 14. Na hii siku ni yeye, hiyo siku yao.
Nimekaribia. Ama tutoroke kama Yesu.
Oh, Oh, tutoroke 13 turudi 16.
Siku 3. Kwa sababu unajua hata huyu wangu anajua sijatumiwa barua ya main conference. Anajua sijatumiwa barua bwana.
Hiyo ni ya India.
Sasa tufanye na ama tufanye hivi. Twende kwa huyu chairman wetu. Huyu wa Meru, wa Stingy Men Association ya Meru.
Bas.
Twende atupee idea.
Ah, umenipatia idea.
And mean kwa sababu sasa
Twende kwa admin Stingy si ni inasemanga I will see what I will do.
You will see what you can do. Tuende huko tumwambie masinde yetu iko wapi.
Ama kuna kidnappers watusaidie story, watuibe, waturudishe tarehe 15 16.
Wana kidnap sisi sio watoto bwana.
Tuende tukauliza weke tukidnapiwe tuambie. Sasa unajua tukidnapiwa na sisi tumewalipa. Najua sasa hatutakuwa na shida. Tukiwa hapo nyuma tunawaambia weka patanisho, nunua njaba.
Nunua jaba. Tupeleke kwa shamba
Tupeleke kwa shamba nini eh. Lakini Hiyo stingy inakaa mzuri.
Kwa sababu ni sisi tumewalipa. Hiyo twende kwa hiyo sinajua ofisi yake pale karibu na ofisi ya MCA.
Anakuanga wapi? Ah, kama ni hapo si twende hata saa hii.
Hapo. Twende bwana.
Hii maneno.
Najua juu nimemwona akipita pita, nimemwona akipita pita na kapanga.
Hii maneno lazima.